Kama utakuwa na akili ndogo ndo unaweza ukafikiria hivyo kwa haraka haraka, lakini linapokuja swala zima la siasa, siasa ni maisha, maisha ndo sisi watu. So mimi huwezi ukanichagulia nisishangilie Simba kwa sababu nitawakera Yanga. Huwezi kunichagulia nisichague CCM kwa sababu nitawakera ACT. Hiyo ni kitu mbaya sana. Ikifika swala kama hili, demokrasia itawale, kila mtu aende kufanya kile ambacho anapenda kukifanya, mradi tu havunji sheria ya nchi. Kwa hiyo mimi sidhani kama mtu atakuwa anafikiria hivyo, basi atakuwa anasahau kwamba hata sisi wasanii, watu maarufu pia tuna maisha yetu mengine ambayo yanatupasa tuyaonyeshe. Unajua, juzi nilikuwa namsikia Mheshimiwa Katibu Mwenezi anasema ukitaka kuwa mkweli kuwa yani usiwe vuguvugu. Kama unataka kuwa baridi kuwa baridi, na kama unataka kuwa wa moto kuwa wa moto. Ukiwa vuguvugu na wachanganya watu wengine. So ukisema ninyamaze nisionyeshe hisia zangu kwamba naipenda Simba au napenda CCM au napenda Chadema, nitakuwa ni vuguvugu. Kwa hiyo itakuwa sio sawa, lazima nionyeshe kile ambacho mimi niko nacho katika moyo. Hii ni demokrasia, so tupeane nafasi, tupeane uhuru wa kupenda, wa kuchagua kile ambacho unakipenda kulingana na sera zake.
MADEE, tutarajia siku moja utachukua fomu ya kugombea hata ubunge.
Napenda kweli siasa, napenda siasa, lakini napenda kuitazama, napenda kuwaangalia watu wanavyofanya siasa, kwa sababu pia hata marafiki zangu wengi walionizunguka ni wanasiasa, na kuna baadhi ya wanasiasa na wahusudu na wapenda kabisa, nikiwaona nakimbilia, naomba nipige nao picha, lakini mimi sijawahi kufikiria kuwa mwanasiasa. Yeah.
Okay, MADEE, wewe hujawahi kufikiria kuwa mwanasiasa? Unamshauri nini kijana ambaye yeye anatamani kuwa mwanasiasa? Kwa sababu wewe una jina kubwa, anahisi inaweza ikawa rahisi. Kuna yule ambaye hana jina, wewe ukisema mimi sitamani, anaweza kusema kama MADEE hivi mimi itakuwaje? Unamshauri kitu gani?
No, kama unaamini unaweza siasa na unaweza kutoka mbele kusaidia watu ili mitaa iwe mizuri, mitaa iwe misafi, nafikiri ni wakati mzuri sana wa kufanya hicho kitu, kwa sababu tunaishi mara moja. Ukisema usubiri au ukisema unaogopa, hiyo unakuwa unajinyima mwenyewe haki yako. So kijana kama kijana, kama unaona una nguvu, unaweza kufanya siasa, usisite. Hii ndio time ambayo hata nchi yenyewe inaona kabisa inatamani kuwa na viongozi vijana.